Wakafa papo hapo. Polisi wa Guardia Civil huko Zamora, Hispania, wanasema hakuna gari jingine lilihusika moja kwa moja. Kuna uwezekano ajali ilitokana na tairi lililipuka wakati wa kupita, jambo lililopelekea gari kupoteza udhibiti, kupinduka na kuchoma moto papo hapo. Kwa hivyo, Dayo TV Online itakueleza kweli. Kifo kilitokana na ajali kali iliyosababishwa na kupinduka kwa gari kutokana na tairi lililovunjika, kuharibu udhibiti na kusababisha magari kuchoma moto ndani ya sekunde. Ikiwa unataka maelezo zaidi kama uchunguzi wa forensic, mwendo wa gari kabla au taarifa ya familia, ni vizuri kusubiri ripoti rasmi ya polisi itangazwe yote.
Na hii hapa ndiyo video ya mwisho ambayo walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuadhimisha harusi, maana ndoa yao, na ndipo walipotoka wakaachana mke wake. Jota ameweza kuacha watoto watatu, mmoja mwenye miaka 11 na pili mwenye miaka 9 na wa mwisho ni mwenye miaka 4. Na familia yake Jota ambayo tunaona imeweza kuweka wazi baada ya kifo cha mchezaji wa klabu ya Liverpool na timu ya taifa ya Ureno. Tukumbuke kwamba Jota amefanikiwa katika kariera yake ya soka, amefanikiwa kubeba EPL mara mbili na ameweza kuchukua taji la Euro 2024 amechukua msimu huu. Takriban tunazungumza takriban siku.